Tumeona picha ambazo amepiga akiwa kwenye kaburi la Steven Kanumba. Je, hiyo picha no ni ya edit aidha ni ukweli kabisa?
Ile picha ni really. Kuna wafanyakazi ambao wanaajiriwa kwenda kufanya usafi kwenye makaburi za watu.
Unamaanisha?
Sijamaanisha kitu ambacho kipo wazi.
Yes.
Kitu ambacho kipo wazi. Kwa nini wala jamaa ambao walikuwa wanamzunguka Kanumba wasiende kupigwa picha na wana? Kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta watu wa kufanya usafi kwenye makaburi. Akaamua kujitokeza yeye kama yeye ameishiwa hana chochote.
Yes.
Sasa atafanyaje? Ameenda fanya usafi kwenye kaburi. Kwa hiyo nasema kitu kimoja, tuache bifu ambazo sio kwa za maana, tufanye kazi. Watu waseme kwamba Mbavu amefanya kazi au Brighton amefanya kazi. Tuache mdomo. Na ile tabia kuna kwenda kwenye makaburi za watu wanafanya mausafi, kwa acha dogo. Ache maana ache tabia kama hiyo. Sio moja tumetulia. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwa Brighton, ndio msanii ambaye ninataka nimpe offer.
Yes.
Nampa offer ya movie moja.
Yes.
Kuanzia milioni 1 hadi milioni 2.
Yes.
Serious, naongea mbele ya media.
Yes.
Nipo razi. Naongea na mabosi zangu wakupe offer ya movie moja.
Yes.
Na imani natangatanga kwa sababu hauna hela.
Yes.
Ila nakupa offer sio kwa bifu hapana. Naongea nipo mbele ya media na mbele ya watu pia.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ewane, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani? Leo tupo mtaa kwa mtaa, ni TZ Tanzania, mkoa wetu wa Kigoma hapa. Tupo hapa kwa niaba ya kuwakilisha vipaji ambavyo wewe kama wewe ulikuwa huvifahamu. Vile vile tunakuletea mambo yote ambayo wewe hukuwa unayafahamu mbele ya skrini yako, mbele ya TV yako. Sasa leo tupo mtaa kwa mtaa na tumekuja kwa Director Mbavu. Vile vile ni actor ambaye anafanya kazi nzuri sana kwenye njia ya mtandao. Bas, ni baada ya muda mrefu gumzo za Mr. Brighton, director wa Strikers kutoka mkoa wa Kigoma kuelekea Dar es Salaam kwenda kufanya mishemishe zake ambazo yeye kama yeye anafahamu ambazo ni za kisiri. Lakini baada ya kutoka hapo ameposti picha ambayo sasa hivi ni inazungumzwa sana akiwa kwenye kaburi la Steven Kanumba, actor ambaye ni legend hapa Tanzania. Na baada ya yeye kwenda huko ametoa ripoti ambayo ni ipo on trend sana mtandaoni kusema ya kuwa yeye kwenda kwenye kaburi la Steven Kanumba alienda kwa sababu aliitikia wito wa Steven Kanumba, alimuita kwenye kaburi lake na kumwambia asirudi Kigoma kabla hajapewa kitu na Steven Kanumba. Lakini Director Mbavu actor amekataa hicho kitu na amesema kuwa ni uongo kabisa, wala Mr. Brighton hajaitwa na Steven Kanumba. Basi usikae mbali, kaa hapo hapo ili usikie kiundani. Je, ni kweli aidha ni uongo? Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Sana yani.
Mambo yanaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tupo poa.
Okay, vipi kuhusu kazi inaendeleaje?
Kazi ni kama vile amani kabisa yani.
Okay, kwanza kabla sijaingia huko kote nikupe hongera sana kwa kazi yako.
Asante sana kaka.
Vile vile nimependa sana kazi ya Nani Mwalimu. Nimeona umefanya kitu ambacho ni amazing sana na kitu ambacho sasa hivi kinawakilisha mkoa wetu wa Kigoma kwa upande wa sanaa. Wacha nikupe hongera zako na vile vile niulize kiuchache tu, ni changamoto zipi ambazo zilikukumba kwenye story hiyo?
Niseme kwanza asante. Na kuhusiana na changamoto hazikosi kwa wasanii. Wasema kwamba pale ambapo kuna masani lazima agongane.
Yes.
Changamoto ni nyingi, tusiweze kuzihesabu.
Yes. Okay, basi umetuita na kusema kuwa jambo ambalo Mr. Brighton amevumisha sasa hivi ni kama uvumbi kabisa kwenye mtandao na vile vile kwenye jamii nzima, ya kuwa alienda Dar es Salaam kwa sababu ya kazi, lakini kabla hajarudi mkoa wetu wa Kigoma alisema kuwa Steven Kanumba alimuita, sijui ni kwenye ndoto, sijui alikutana naye live, akamwambia asirudi mkoa wa Kigoma kabla hajaonana naye, maana kuna kitu ambacho anahitaji kumwachia. Ni kweli aidha ni uongo?
Aliyekutana na Steven Kanumba legend Wa Tanzania ni nani?
Amesema kuwa ni yeye na vile vile ni wito ambao aliitikia kwa Steven Kanumba. Je, ni kweli aidha ni uongo?
Anasema kwamba ni uongo yani.
Una ushahidi gani ambao unasema kuwa ni uongo kweli?
Imagine kwenye industry ya before Kanumba angaki na survive.
Yes.
Alikuwa na watu ambao wanamzunguka.
Yes.
Watu ambao walikuwa fakisema naitika na watu wengine wakisema yeye anaikubali.
Yes.
Kwa nini hakuwatokea wale? Hadi afikie stage aje kumtokea mshamba kama ule. Wale kuna kitu ambacho mtu anaongeaga lakini aki make sense. Atumie akili kwanza.
Ase. Ni jambo nzito alafu la kushangaza. Okay, baada ya kusema kuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, na vile vile amesema kiukweli ya kuwa alitoka Dar kwa sababu alikamilisha jambo lake ambalo alikuwa anaenda kulifuata huko, na vile vile tumeona picha ambazo amepiga akiwa kwenye kaburi la Steven Kanumba. Je, hiyo picha no ni ya edit aidha ni ukweli kabisa?
Ile picha ni really. Kuna wafanyakazi ambao wanaajiriwa kwenda kufanya usafi kwenye makaburi za watu.
Unamaanisha?
Sijamaanisha, kitu ambacho kipo wazi.
Yes.
Kitu ambacho kipo wazi. Kwa nini wala jamaa ambao walikuwa wanamzunguka Kanumba wasiende kupigwa picha na wale? Kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta watu wa kufanya usafi kwenye makaburi. Akaamua kujitokeza yeye kama yeye ameishiwa hana chochote.
Yes.
Sasa atafanyaje? Ameenda fanya usafi kwenye kaburi.
Asi. Ni jambo la kushangaza. Okay. Tukiachana kidogo na story ya Mr. Brighton, ya ni baada ya story hiyo kupotea kidogo. Sasa hivi watu wanazungumzia pete ambayo uko nayo kwa muda huu, na pete hiyo ni imekuwa gumzo sana. Bwana, kwa nini watu wazungumzie pete hiyo na pete hiyo ina nini kwako?
Watu wanazungumzia pete. Niseme kwamba ni pete ya kawaida tu. Nimevaa, nimepewa zawadi tu na manzi wangu. Nimeamua kuvaa tu kama watu wengine wanavyovaa mapete, watu wengine wanavyopewa mazawadi. Hii pete imepewa zawadi pamoja na mkaba. Kama jinsi watu wanavyoongea kwamba mbavu na pete, mbavu na mkaba, nimepewa zawadi. Sio kwamba kuna vitu vingine ambavyo nafikiria, hapana, sio hivyo.
Lakini watu wamezungumzia sana pete hiyo, hususan sana ni pete ya tukija kuambatanisha na mkaba ambao ni wenye brandi ya hali ya juu sana, lakini watu wanazungumzia sana pete na kusema kuwa pete hiyo huenda umeivaa kwa sababu ya mairizi, huenda pete hiyo umeivaa kwa sababu ya kuzidi kuungarisha nyota yako. Lakini neno moja basi kwa wale watu labda wanazungumzia hivyo kwa kitu gani na kwa sababu gani wazungumzie jambo hilo, neno moja kwao.
Niseme neno moja tu kwa mtu ambaye anaongea tu kama hicho.
Yes.
Niseme tuache kwanza imani potofu.
Yes.
Hizo imani tuzitoe. Kwa sababu nakumbuka siku ambayo nimetoa Nani Mwalimu sikuwa na pete yote.
Yes.
Na Nani Mwalimu imeenda viral.
Yes.
Nimetoa Watch Drama episode 1 imeenda viral na sikuwa na pete.
Yes.
Hii pete hapa nimepewa zawadi siku hizi tu na mkaba pia. Kwa hiyo niseme kwamba tufanye kazi, tuache kuchunguzana kwa kile kitu ambacho kipo.
Yes.
Kwa nini mnamcomment Mbavu amesema kwamba amevaa pete na nini? Pete ya kawaida, wewe si una pete hapo? Wewe una pete? Si una pete ya ndoa? Pete ya ndoa ipo. Sasa mimi nimevaa pete kwa sababu nimepata mpenzi wangu. Mpenzi wangu ameluzi, ameenda nunua pete ambayo ipo ndivyo sivyo.
Asi, tunaye akta wetu Aiza Direct ambaye anajiita kwa jina la Mbavu. Bwana, turudi nyuma kidogo, kwa nini ujiite Mbavu?
Nimeamua kwa sababu ni jina ambalo nimepewa na wasanii wenzangu. Wasanii wenzangu ambao nilikuwa fanya nao kazi. Alafu tukianza kutania, ananitukana cheki mwambavu huko. Yaani ikazoeleka mwambavu, mwambavu, akasema kwa nini sianze kujiita Mbavu?
Yes.
Nikajiita Mbavu Moya. Nikaona kuna mwingine mpuuzi wa TV fulani anatoka kwenye Sadi TV. Kopi wangu la kaingilia kati. Sasa basi ni cancel, nikajiita Mbavu Actor, nikatoa ile moja nikaweka actor. Sema kwamba ni jina ambalo nimeamua tu kwa sababu nimetoka kwa watu ambao wanafanya nao kazi, makoe kazi. Nikaona ko bora pige hivyo hivyo.
Se, inapendeza alafu ni jambo nzuri sana. Labda niulize jina lako halisi ambalo umepewa na baba na mama, jina la ukoo unaitwa nani?
Kwa jina la ukoo naitwa Abdalla Swedi. Yeah.
Baba?
Babangu anaitwa Swedi.
Mama?
Mamangu anaitwa Riziki.
Si, ni jambo nzuri alafu la kupendeza. Basi bila kupoteza muda, Mr. Mbavu, Aiza Director Mbavu, ni baada ya kuachia School Game, vile vile nyinyi mkaachia Nani Mwalimu. Ase kazi hizo sasa hivi ni kazi ambazo kama vile zinafuatana. Ya, ni kazi ambazo zipo kwenye competition. Na nyinyi na Strikers ni watu ambao kidogo hampo vizuri. Hivi ni nani ambaye alitangulia kuachia kazi yake mtandaoni wa kwanza kati yako wewe na Strikers Aiza Brighton?
Alitangulia kuweka kazi mtandaoni niseme kwamba ni Swedi Team. Ilitangulia kufanya kazi au kuweka kazi mtandaoni mbele ya Strikers. Yeah.
Baada ya nyinyi kuachia ndo wakaachia nao.
Yeah. Baada ya kuachia kama tupo 3 days wakaachia.
Se, vizuri sana. Labda niulize swali. Hivi baada ya nyinyi kuachia nao kuachia, ni kitu gani ambacho kiliwaingia akilini nyinyi kama nyinyi?
Sisi tulijifunza kitu kimoja, kuona kwamba movie zetu za hapa kwetu zimebadilika, na nikaona kwamba kwa jinsi tumeachia movie ya Nani Mwalimu, wenyewe wameachia School Game, nikasema kweli movie hizi hapa ambazo zipo mezani zitaenda viral na zitakuja leta mabadiliko makubwa sana hapa kwetu. Na kweli nimeleta mabadiliko makubwa, sio kale zamani tena. Yeah.
Okay. Labda niulize swali, kwa nini kuna mzozano kati ya Strikers team na Swedi team? Ni kipi ambacho kinaendelea na nini chanzo ya mvutano huu?
Niseme kwanza kiupande wangu mimi sijui. Na sijui kama kuna chanzo. Labda wenyewe wanaweka chanzo ya kuweka kiki au kuweka mdomo mwingi. Mimi sina mdomo na watu wote. Na nimejifunza kitu moja, siwezi weka mdomo na msanii wote tena hapa kwetu Kigoma, hapana. Ya, kwa sababu level zangu mimi na wasanii wa hapa ipo tofauti sana. Wengi ni wamama. Kwa ukiweka challenge au ukiweka kiki na mwanamke ni tofauti sana.
Kwa nini uwaite wamama?
Hawajui kuandaa kitu. Hawajui kuandaa kazi kwa sababu wanafanya kazi kwa sababu Mbavu amefanya kazi, acha mimi nifanye kazi. Ila ukifanya kazi Mbavu amefanya kazi, acha mimi niandae kazi ambayo ipo special sana kumzidi Mbavu, iende international, utakuwa mwanaume. Lakini unafanya kazi kwa sababu umeona Mbavu amefanya kazi, una copy, unafanya hivi, copy na kupaste. Ni wewe ni mama tu.
Yes, kwa nini useme ya kuwa hawa watu wamekukopi? Na kipi ambacho kilifanya uone ya kuwa hawa watu kweli wananikopi? Ni kipi?
Kwa mfumo wangu ambao nimekuja nao, kila mtu anajua mfumo wangu hapa. Tuangalie ile kabla Nyagomeni, mfumo wake ambao alikuwa nao wa Bembe, ka Bembe nini, Bembe Music. Ukiangalia mfumo wake hujapiga It Is My Time, muziki ambao amenunua. It Is My Time na nini. Lakini alivyoenda da kurudi hapa kwetu mkoani Kigoma, amerudi tena kule kule kwake, ameweza piga ile Kisolele. Yaani kama ni ujinga ambao umejengwa katika kichwa chake. Kwa Mbavu akibadilisha mfumo utajua kwamba hapa Mbavu amebadilisha mfumo fulani. Mimi mfumo wangu anaujua. Mimi sina mfumo mmoja na mifumo kama yote. Ukiangalia what drama, ukiangalia ni mwalimu ni tofauti. Alafu kuja angalia movie ambayo ipo mezani, watu wataumia sana.
Okay, labda niulize kitu. Ya juzi juzi hapa, aidha miezi ambayo iliyopita, hapa kwetu mkoa wa Kigoma ziliachiwa tunzo ambazo ni za wale ma actors vile vile ma director ambao walifanya kazi kubwa sana kwa mwaka huu. Ya, alichukua tunzo vile vile, alifanya kazi ambayo ni nzuri sana. Inakuwaje kiongozi wewe kama wewe actor aiza director mkubwa ambaye unafahamika kwa kazi yako nzuri na tunzo hiyo hukuipata? Hivi ni kipi ambacho kinaendelea hapa katikati kwa mkoa wetu wa Kigoma? Kwa sababu tunzo haikwenda sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa kama jinsi umezungumza.
Niseme kwanza kuhusiana na swala la tunzo. Umesema nani ambaye amechukua tunzo?
Ishara Isha.
Ishara. Sijasikia hilo jina.
Ndiyo, director ambaye alichukua tunzo Anaitwa Isha. Vile vile ana kundi lake ambalo anajiita yeye mwenyewe Isha Films. Vile vile walifanya kazi nzuri ambayo ilifanya vizuri hapa before ya inaitwa Fitna, na ndo filamu ambayo ilimpa tunzo hiyo. Neno moja kwa Isha, maana tunzo ilienda kimakosa, haikutakiwa kwenda huko.
Tuseme tunzo imeenda kimakosa.
Yes, kama jinsi umezungumza.
Tunzo haijaenda kimakosa, imeenda kihalali.
Yes.
Niseme hongera kwanza, nimpe kwanza hongera. Big up sana, una moyo sana wa kupambania tunzo ambayo mtu mwingine alikuwa ashashinda viewers, amepiga viewers, amepiga comment, pia amepiga tena kwa muonekano. Hongera sana. Niseme kwamba waliogawa tunzo, wasimamizi wa ile tunzo sio viongozi wa sanaa. Wasimamizi wa ile tunzo inatakiwa wajiangalie vizuri. Wajiangalie vizuri kwa sababu unaweza kale hawana akili sawa. Hawana akili kwa sababu mtu mzima hawezi kosa kumpa mtu ambaye ameshinda, kumpe mtu ambaye hakushinda. Ni kitu ambacho kipo kichwani. Mr. Pito Elocho alikuwa anamkanyaga kila msanii. Amempiga kwa viewers, amempiga kwa comment, amempiga pia kwa maandalizi. Sasa itakuwaje ukose kumpa tunzo yake ukampe mtu mwingine? Haoni sasa hapo kuna kitu ambacho kinazungukana. Yaani tuna mchezo wetu ule ule. Kwa tunzo hii hapa bora nikampe jamaa ule msimamizi nikamgia hata milioni 1, nipate tunzo la 300,000. Unatumia akili, unatumia nini? Unatumia tope ko tufanye kazi. Na ndio maana nimesema kwamba kupambania tena tunzo ya umu mimi sijui. Ila naomba watu wanishawishi nipambanie tunzo ya umu, nionyeshe jinsi wanavyofanya kazi.
Ase. Umesema kuwa umempa hongera Mr. Isha ya kuwa alifanya kazi nzuri kwa kupambania tunzo hiyo, lakini umempa tena hongera kwa kuchukua tunzo ambayo ameshindwa viewers, ameshindwa comments, ameshindwa vitu vingi sana. Labda niulize kwa upande wako Mr. Director Mbavu Actors. Bwana, ni kipi ambacho huwa kinasababisha mtu anapewa tunzo? Aidha ni vigezo gani ambavyo filamu inatakiwa kuwa navyo ili vipate tunzo kama inavyotakiwa? Vigezo.
Mimi nanukuu maneno kama jinsi walivyoongea. Ndio maana mimi nikataga kwamba nikasema kwamba siwezi kupeleka movie yangu ikapostiwa kwenye channel ya mtu mwingine. Kwa ajili ya 350,000 nichukue movie yangu mimi Mbavu Actor au Swedi team imekaa chini wameandaa kitu. Waende kupeleka kwa kama ndio Jose Media wao. Ni kitu ambacho ki make sense. Mimi ni mtu ambaye nina akili. Najiandaa wasanii wangu na naingiza location. Na hata siwezi kukurupuka na movie tu kwa sababu hivi. Mimi niseme kitu kimoja. Walinukuu na nukuu maneno yao kama jinsi walivyoongea. Walisema kwamba atakayepewa tunzo ni mtu ambaye anazidi vigezo watu wote. Comment, viewers na maandalizi ya movie. Hivyo vitu vitatu jamaa amewapiga chini. Elocho. Sasa itakuwaje sasa achukue tunzo akampe mtu mwingine ambaye hivyo vitu hana?
Okay. Umesema kuwa filamu ya Fitina haikustahili kupewa tunzo kama hiyo. Labda nikuulize wewe swali. Ni filamu gani, aidha ni timu gani ambayo ilitakiwa kupewa tunzo hiyo kutokezana na filamu jinsi ipo bora, vile vile ma actors, vile vile budget, kila kitu ambacho umezungumzia kwa upande wako, ni filamu gani ambayo uliona kabisa filamu hii ndio ilikuwa inatakiwa kupewa kitu hichi, lakini filamu ni kama vile imenyang'anywa haki? Wewe kama wewe directors.
Niseme kwamba wenyewe wakutupa ile movie yao ya Fitna. Walitupa moja movie yao hivi. Ila mimi kiupande wangu angemgea nani Elocho ile Love. Kila mtu anaongelea ile movie. Love ilikuwa poa sana.
Ilikuwa na vigezo gani ambavyo wewe hata ulipotazama ukaona kweli filamu hii inastahili kupewa tunzo hiyo, aidha director ambaye amesimamia kazi hii?
Kwa vigezo vyao ambavyo wamesema wenyewe. Comment alikuwa anawapiga chini. Viewers alikuwa high level sana. Pia kwa maandalizi pia alikuwa poa sana. Na shoot ambayo shoot ile alikuwa vizuri sana, Elimika. Alikuwa vizuri sana.
Ase, ni jambo nzuri alafu la kupendeza. Neno moja basi kwa waandalizi ambao wanakuwa nasimamia tunzo, neno moja kwao.
Mimi niseme neno moja kwao, sijakuwa na neno.
Ila nawashauri. Nikisema nilikuwa na neno nitakuwa nimekosea kwa sababu sijapambania tunzo mimi. Mimi nawashauri kitu kimoja tu. Wasiogopi mtu. Na wasio na ule ukariri kwamba fulani ndio mbebaji wa tunzo tu. Tusiwe hivyo. Kwa viongozi wangu naomba ujumbe wafikie. Naomba msikariri jina. Kwa sababu msimu huu kumekuja watu wabaya sana. Mbavu yupo na timu yake. Pia kuna ule dogo Brighton. Pia kuna kaka mkubwa Elocho. Pia kuna dogo Ishara naye aliyechukua tunzo. Niseme kwamba kuna madogo wengi ambao wapo vizuri sana. Alafu kuna mkubwa wao ndo Mbavu actor ambaye amekuja afanya kitu kizuri sana. Mwaka wangu mmoja tu na imani nitatisha sana. Kwa viongozi wangu naomba kitu kimoja. Mfate haki. Mfate haki na mfate kura za mtu. Msitoe tunzo kwa sababu ya kukariri. Hapana. Kuna watu wengine wanapewa vitu kama Ishara alipewa tunzo ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo angalieni hapo. Ndio kitu ambacho naomba niseme na washauri, sio kuambia. Siku kuambia nitawaambiaga siku nikileta tunzo kutoka out ya hapa Kigoma. Kwa sababu napambania tunzo mkoani Mwanza kule.
Yes. Umesema kuwa Mr. Isha hakustahili tunzo hiyo kwa sababu filamu yake haikuwa na gizi vigezo vya kupewa tunzo hiyo. Ushauri moja kwa Mr. Isha.
Ushauri wangu tu ni kitu kimoja. Tusijue kiujimimi, tu focus. Kwa sababu kisha focus labda itafikia siku uje kumzidi Mbavu, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo lakini tukiwa na ule mdomo mdomo kufanya kazi hapana, sio vizuri. Alafu tuache mdomo wa kuzungukana. Alafu ningeomba kitu kimoja, Ishara, naomba tupendane, tuache bifu na kila msanii. Kwa hiyo kuanzia leo natangaza in short. Natangaza kwamba sitaki bifu na msanii yoyote hapa kwetu Kigoma. Mbavu amesarenda, amesema kwamba sitaki bifu na msanii yoyote kwa sababu bifu ambazo tunaziweka zinapelekea watu wengine kuweka bifu za rili. Unakuta hata usiku kidogo nipigwe mimi.
Pole sana.
Kidogo nifumuliwa kabisa, imeongea nimeweka ngo status wamenifuata. Kwa hiyo niseme kwamba Ishara, kama una bifu na mimi naomba yaishe. Msanii yote ambaye ana bifu na Mbavu naomba yaishe. Dogo wangu Brighton pia tuache. Kaka mkubwa Elocho, kama una bifu na mimi, kama unanichukia naomba msamaha. Madogo wote ambao wanafanya kazi ya uigizaji hapa kwetu, naomba tusameane kama nakosa na nyinyi. Nyite Mbavu actor. Tufanye kazi, kazi ziongee, tusibebane.
Ase, nafikiri ya kuwa mtazamaji wa Abedi TV na Mr. Isha, vile vile Mr. Elocho na Mr. Brighton, popote pale ambapo mpo, ujumbe huu unaomba uwafikie, vile vile tawatafuta ili nihitaji na nyinyi usia wenu kuhusiana na kazi yetu kwa mkoa wetu wa Kigoma, ili tufanye kitu ambacho ni amazing kama jinsi kaka mkubwa ametoka kuzungumza hapa Mr. Mbavu. Itakuwa ni jambo nzuri alafu la kupendeza. Basi naomba niulize kitu kimoja Mr. Mbavu, aidha kukuomba kitu kimoja. Baada ya masuala yote hayo Mr. Brighton kufanya, una kipi cha kumshauri naye kwa upande wake yeye mwenyewe?
Kitu changu mimi niseme kwamba naomba tu dogo atulie.
Dogo.
Ya, namuita dogo sasa ni mdogo wangu. Ya, naomba dogo tulie, tufanye kazi. Tuache kuweseka, yani upo da, upo hapa, upo huku. Yani unashindwa kujielewa, sio vizuri. Kwa hiyo nasema kitu kimoja, tuache bifu ambazo sio kwa za maana. Tufanye kazi. Watu waseme kwamba Mbavu amefanya kazi au Brighton amefanya kazi. Tuache mdomo. Na ile tabia kuna kwenda kwenye makaburi za watu wanafanya mausafi, kwa acha dogo. Ache, maana ache tabia kama hiyo. Sio moja tumetulia. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwa Brighton, ndio msanii ambaye ninataka nimpe offer. Nampa offer ya movie moja. Kuanzia milioni 1 hadi milioni 2. Serious, naongea mbele ya media. Nipo razi. Naongea na mabosi zangu wakupe offer ya movie moja. Na imani unatanga tanga kwa sababu hauna hela. Ila nakupa offer sio kwa bifu hapana. Naongea nipo mbele ya media na mbele ya watu pia. Nicho tu.
Ase, Mr. Brighton, Mr. Mbavu actors, directors ambaye yupo vizuri sana kwenye masuala ya igizo kwa upande wetu wa mkoa wa Kigoma. Amesema kuwa amekupa zawadi ya filamu moja ambayo ukifanya vizuri basi vile vile itakusaidia kwenye maisha yako, kama jinsi anazungumza mbele ya screen yako na mbele ya TV.
Amesema kuwa hahitaji beef, anahitaji mshirikiane ili mfanye kazi ambayo ni nzuri. Bas, kuna swala ambalo yes, kushirikiana kama jinsi umesema. Yes.
Nimesema tufanye kazi, yani tuache mabifu, tufanye kazi. Apige movie yake na mimi pige movie ili mashabiki waongee au mabosi zetu waongee fulani afanya kazi.
Yes. Ila hawahitaji ushirikiano na yeye.
Mimi na kundi langu na kundi lake tutashirikianaje? Au ni msajili aje Swedi Team? Basi ndio Swedi Team. Mimi namuita aje Swedi Team.
Ase ni jambo nzuri alafu la kupendeza. Labda nirudi nyuma kidogo. Nilisikia hapo nyuma umemuita dogo. Ni dogo kimiaka eiza kikazi ndo dogo?
Kwa kila kitu. Kikazi nampiga chini, kimiaka nampiga chini, hadi urefu pia nampiga chini.
Hadi urefu.
Yaani kila kitu, hadi akili pia ya kusema kwamba nibuni kitu nampiga chini.
Labda niulize kidogo kwenye upande wa YouTube. Ya kati ya School Game na Nani Mwalimu, ni ipi ambayo imekimbiza sana mtandaoni?
Ambayo imekimbiza? Kwenye channel gani?
Kwenye channel ya YouTube.
Yeye ana channel.
Yes.
Yaani mimi sina mtu ambaye anapizana naye.
Yes.
Hakuna.
Yes.
Siwezi pinzana na wamama mimi.
Okay, baada ya yeye kuachia kazi hiyo, aidha kuuza filamu hiyo huko ambapo alienda kuiuza, je, ilifanyaje YouTube? Ilifanya vizuri kama Nani Mwalimu aidha?
Mimi niseme kwamba haikufanya vizuri kwa sababu waliposti kwenye channel kubwa sana.
Yes.
Japokuwa inaenda viral, lakini mimi nimeposti kwenye channel changa ya kwangu ambayo nimefungua na kuposti movie ya kwanza ikaenda viral.
Yes.
Yeah, nipo mnane kama point ngapi, yeko mnane kama point ngapi. Yaani kama hapo tupo sambamba mimi na yeye. Na movie yake amepost kwenye channel kubwa sana. Lakini nimepeleka movie yangu ni viral sana kumzidi. Angepost kwenye channel yake tuangalie viral yake uko wapi.
Ase, ni jambo nzuri alafu la kupendeza, maana tulikuwa na director wetu kwetu hapa Kigoma ambaye anajiita Mbavu, na vile vile tena ni actor ambaye anafanya kazi nzuri sana mtandaoni. Usikose kumfuatilia. Vile vile atatambulisha akaunti yake ya YouTube ili mzidi kumfuatilia na mzidi kuona kazi yake ambayo anafanya. Jamaa letu huyu hapa hajawahi kufeli. Kwa hiyo ukihitaji kujua maudambudambu wake, ukihitaji kuona pigo zake ambazo anapiga, ase, usikose kufuatilia filamu ya Nani Mwalimu, ndo utamkubali kama jinsi wana Abedi TV tunavyomkubali. Ewane, kaa hapo hapo ili utambulishwe channel yake na usiumbe, kaa hapo hapo. Ewane, tutambulishe jina la channel yako ili tuzidi kukufuatilia sisi kama sisi na watazamaji wote wa Abedi TV na mashabiki wako wote ambao hawajajua jina la channel yako.
Niseme kwamba asante kwa kupewa nafasi, na kingine niseme kwamba siwahitaji mashabiki. Ni mashabiki lakini si kwa ajili ya mashabiki. Nahitaji mabosi kwa sababu bila mashabiki mimi sipo. Na mimi nafanya kazi kwa ajili ya mabosi zangu au mashabiki zangu au mimi naita mabosi. Mabosi zangu kwenye channel yangu ambao naposti kila kitu ambao tunaga na posti sisi. Andika Swedi Team Online. Tunarudia Swedi Team Online. Utatupata YouTube. Ukija TikTok andika Mbavu Actor, utaniona. Facebook Mbavu Actor, Instagram Mbavu Actor, X nako utanikuta Mbavu Actor. Yaani kila mtandao wa kijamii andika Mbavu Actor, tofauti tu YouTube.
Ase, nafikiri huwezi kupotea tena, maana njia yote hiyo umeshaielewa na umeisikia, na imani ya kuwa unampenda Mr. Mbavu, vile vile unaipenda Abedi TV. Usikose kumfuatilia kwenye njia ya mtandao na vile vile kwenye mitandao yote ya kijamii utamkuta kijana wetu, maana umesikia jinsi amezungumza na amesema kuwa anaweza. Ili usiambiliwe jamani, ingia kwenye YouTube, ingia TikTok kama jinsi alivyokuelekeza ili uone kazi yake, na imani ya kuwa utamkubali, maana anaweza na anajua kazi. Basi tuombe neno moja Mr. Director Mbavu kwa watazamaji wa Abedi TV ambao wanakutazama na wameamua kuharibu MB zao ili kutazama kazi yako.
Niseme kwamba asante kwa support yenu kubwa sana. Na niseme kwamba tuseme Mungu kwanza. Siwezi kuwadondosha.
Na pia mashabiki wa Abedi TV, naomba basi tushikamane, tusiachane kwenye TV yetu, na imani kwamba TV ni TV bora ambayo inafanya vizuri sana hapa kwetu mkoani Kigoma. Na imani ukiwa ready kupata taarifa zetu za wasanii mbalimbali na wasanii ambao wasiojua kazi, utapata kwenye Abedi. Ukitaka kupata wasanii ambao wanajua kama Mbavu hapa mimi, utakuta kuko. Tushikamane. Kama bado hujasubscribe, jitahidi usubscribe TV hapa, uangalie vitu ambavyo vipo moto sana.
Ase, kwanza niseme shukrani kwa Mr. Mbavu, vile vile niseme shukrani kwa nyinyi wote watazamaji wa Abedi TV ambao mmejinyima muda wenu ili kutusapoti, vile vile kusapoti wasanii wetu, kusapoti madirectors ambao wanafanya kazi nzuri kama Mr. Mbavu. Itakuwa ni vizuri sana ukizidi kutufuatilia kwenye channel yetu ya Abedi TV, Jicho la Nyumbani. Basi niombe kitu kimoja kwako kama jinsi alivyokuomba Mr. Director Mbavu, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na vile vile ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo nzuri ambalo ni la kupendeza na la kuvutia. Basi andika hapo kwenye comment kama kuna swali ambalo sisi kama sisi tumesahau, tuandikie tu hapo kwenye channel yetu. Tutazidi kumfuata Director Mbavu ili azidi kutupa vitu ambavyo ni amazing, maana haijawahi kukosea. Inaitwa Swedi Team. Ni timu ambayo ipo amazing sana kwa mkoa wetu wa hapa Kigoma. Ni timu ambayo inafanya kazi nzuri sana. Ase, nakushukuru ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Chao chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.